Awabariki. Okay, tunaendelea jioni ya leo. Tunaendelea na semina yetu.
Ndio.
Leo nitafundisha kwa ufupi sana kwa sababu kesho tutakuwa na ibada maalum asubuhi, ambapo kesho tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana na tutakwenda kuvunja madhabahu zinazozuia watu wengine kuweza kuinuka.
Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana anasema kuna wagonjwa, kuna watu wenye adha mbalimbali,
Ndio.
walike, walete kwenye ibada ya kesho. Kuna jambo litafanyika mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Pastor Emmanuel bado tuko naye,
Ndio.
atakwenda kusema na maisha yetu kwenye ibada ya kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna namna ambavyo Mungu atakwenda kufanya kupitia ibada hii ya kesho.
Amen.
Lakini leo ninahitaji nimfungue mtu mmoja kwa ajili ya kwa njia ya fundisho. Bado ninazungumza habari ya siri ya madhabahu.
Ndio.
Hiki nimegundua kitu hiki kinawasumbua wengi sana na kimekuwa changamoto sana kuelewa nini maana ya madhabahu.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndio maana imepelekea wengi wamekuwa ni washirika wa makanisa na hawaelewi hata maana ya kanisa, hawaelewi nini wanakifanya kanisani.
Ndio.
Wamekuwa wasindikizaji tu kwa sababu hawajui mambo makuu matatu.
Ndio.
Moja, hawajui nini maana ya madhabahu, hawajui kuhani wa madhabahu.
Yes. Ndio.
Wengi wanakuwa wakiita baba tu, baba tu, wanaita baba, huyu ni baba yangu wa kiroho, huyu ni baba yangu wa kiroho. Lakini muulize maana ya baba wa kiroho ni nini, hajui hata moja.
Ndio. Yes.
Huyu baba wa kiroho ni nani? Hamujui. Ila wengi tumekuwa tunawajua wachungaji wengi.
Yes.
Namjua mchungaji fulani, basi kwa sababu nimemjua mchungaji na kuinuka tu nasema baba yangu wa kiroho. Lakini baba maana yake nini imekuwa ni changamoto kwa wengi.
Ndio.
Sasa natamani nipate kugusa kidogo kwenye haya maeneo, kwenye haya maeneo, ili nipate kumsaidia mtu anayetamani kufika kwenye lengo fulani, kwa sababu wengi sana wako makanisani, lakini utagundua vitu vingi sana kama nilivyosema juzi, madhabahu ya giza.
Yes. Ndio. Amen.
Wengi mnatembea na madhabahu za waganga wa kienyeji.
Ndio.
Wengi mnatembea na madhabahu za mizimu ya kwenu.
Yes.
Wengi mnatembea na madhabahu za ufrimasoni.
Ndio.
Na pasipo kujua ulijiconnect kwenye madhabahu hizo kwa namna gani. Kwa sababu wengi hatujui madhabahu.
Yes.
Nini maana ya madhabahu?
Ndio.
Nini maana ya baba wa kiroho?
Ndio.
Lakini natamani uelewe kitu kimoja.
Ndio.
Kama Mungu aliinua makuhani, wanaoitwa wachungaji, wanaitwa mitume, wanaitwa wainjilisti, wanaitwa manabii, wanaitwa mitume na walimu na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Shetani naye aliinua wachungaji.
Ndio.
Hakuna mahali ambapo shetani anafanya kazi mwenyewe. Kila mahali shetani alipo pana makuhani.
Yes.
Unanielewa?
Ndio.
Kama ambavyo Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, anatumia watu, na shetani haonekani kwa macho ya damu na nyama, naye anatumia watu.
Ndio. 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 Yes.
Kinasikiliza, ndio maana anasema Mungu yuko mbinguni, duniani ni mahali pa kuweka nini?
Ndio. Miguu yake.
Miguu yake. Na shetani hayupo hapa.
Ndio.
Kinachotawala ni nini? Mungu ameweka mfumo wake duniani na shetani ameweka mfumo wake duniani.
Ndio. Yes.
Na mifumo yote ili ifanye kazi inahitaji wachungaji, inahitaji manabii, inahitaji mitume, inahitaji wainjilisti, inahitaji walimu.
Ndio, ndio. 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 Yes. Ndio.
Kwa shetani wapo, yes.
Yes.
Utakutana kwa shetani kunahitajika manabii, na manabii hawa utakuta kuna mitume pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Ngoja nikusaidie.
Yes.
Ndio maana hata waganga wametofautiana.
Ndio, ndio.
Kuna waganga ambao wanatabiri, wanatabiri.
Ndio. Ndio.
Kuna waganga ambao wenyewe hawafanyagi hizo kazi za unabii, Ila wao wanahusika na dawa.
Ndiyo.
Tunasema mimi nikikuchumia dawa fulani unapona.
Yes.
Ila mimi kupiga ramli siwezi.
Yes.
Kwa hiyo kunako kuna manabii.
Ndiyo.
Na kuna mitume vile vile.
Yes.
Kuna wainjilisti vile vile.
Ndiyo.
Kuna wachungaji vile vile.
Ndiyo.
Kila jambo linalotendeka halitendeki tu.
Ndiyo.
Hao wote kama ni mitume, ni manabii, ni wainjilisti, wachungaji, hawawezi kufanya jambo lolote pasipokuwa na madhabahu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana niliwahi kusema kunapokuja kwenye mgawanyiko wa huduma, unakuta hata kwenye familia zimegawanyika kwa namba tatu. Kuna mizimu ya familia.
Ndiyo.
Mizimu ya familia sio mizimu ya ukoo.
Yes.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Na kuna mizimu ya ukoo.
Ndiyo.
Mizimu ya ukoo sio mizimu ya kabila.
Yes.
Nao wanatembea kwa lengi.
Ndiyo.
Wanatembea kwa nini?
Kwa lengi.
Kwa lengi. Mfano, ukisikia kuna wachawi tu ngoma.
Ndiyo.
Kuna wachawi tu ngoma.
Ndiyo.
Maana yake si kila mtu amesimama na aenda anavyotaka.
Yes, yes.
Kuna viongozi wao wanaoratibu tu ngoma.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana ukisoma Biblia kwa kitabu kile cha Waefeso, Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mlango wa 10.
Yes. Waefeso sura 6 na mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Anasema kama mnahitaji kushinda kila eneo mnalotamani kushinda, mnatamani kuwashinda wachawi au kushinda waganga, anasema jitahidi sana mvae silaha zote za Mungu. Lakini huku mlango wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, muwe mashujaa katika Bwana
katika Bwana, na katika uwezo wa nguvu zake,
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Kumbe na watu wa giza nao wanavaa silaha za kwao.
Ndiyo.
Kwa na ninyi watu wa Mungu lazima muvae silaha za Mungu.
Yes.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza Kupinga hila za shetani.
kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi,
kwa maana kushindana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme.
Tunapigana na vitu visivyoonekana.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata silaha zetu lazima tuvae silaha za kiungu, ni silaha zisizoonekana kwa macho ya damu na nyama.
Ndiyo.
Ni kama unavyoona wamevaa uchawi, wamevaa silaha za uchawi, hazionekani.
Yes.
Hata wanapokuja kuloga hawaonekani.
Yes.
Asema na wewe vaa silaha za kiungu zisizoonekana upate kumshinda adui.
Yes.
Ehe.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Unaweza kuketi tu mwanangu. Bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili.
Sikiliza, silaha hizi ujue unayekwenda kupigana naye, unaingia kwenye mamlaka ya kifalme.
Ndiyo. Yes.
Maanake kama unaingia kwenye mamlaka ya kifalme, kabla hujaenda kupigana lazima ujijue we ni nani.
Ndiyo. Yes.
Kwa sababu unaenda kupigana na falme. Unanielewa ninachozungumza?
Amen, amen.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Vaa silaha, unaenda kupigana na falme. Alafu falme huu wenye mamlaka kamili.
Ndiyo.
Juu ya falme na mamlaka.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Alafu kuna wakuu wa giza. Wachawi wapo lakini wako controlled. Kuna wakuu wa giza.
Yes.
Wakuu wa giza hili.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya
Alafu kuna majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
Manake nao wana wanajeshi. Kama mnaona rais, mna rais Tanzania, alafu kuna jeshi la Tanzania, kuna partition nyingi za viongozi, na kwenye ulimwengu wa kiroho kuna rais wao, kuna mfalme wao, kuna majeshi yao, kuna wakuu wao.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Wao nao wamekamilika kila idara.
Yes. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu hiyo, chukueni silaha zote za Mungu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kushinda kupumzika.
na mkisha kuyatimiza yote, kusimama. Basi simameni
Basi pumzikeni hali mmevaa silaha zote za kiungu na silaha ya kweli.
hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki,
Anasema vaa kweli kiunoni
na kuvaa dirii ya haki kifuani,
na dirii ya haki kifuani
na kufungiwa miguu tayari,
na kufungiwa miguu tayari, tupatao kwa injili ya amani.
tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, mbebe silaha inaitwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo watatega mitego njia panda, lakini hutanasa.
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote. Amen.
Watapasua viungu njia panda, lakini hutanasa.
Yes.
Asema kuna ngao ya imani itazuia mishale ya uchawi yenye moto ya yule mwovu.
Ndiyo. Yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Alafu pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi yote, kwa sadaka zote na maombi,
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi. Maombi, mkisali kila wakati katika Roho,
mukisali kila siku katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu
mukikesha katika jambo hilo hilo na kudumu
katika kuwaombea watakatifu wote.
katika kuwaombea watakatifu.
Yes.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Na ndio maana ngao, imani inakuwa ni ngao ya kutokulogeka na waganga wa kienyeji.
Yes.
Na waganga wa kienyeji hawawezi kufanya chochote bila imani.
Ndiyo, ndiyo.
Nao wana imani.
Yes. Ndiyo.
Nao lazima watumie chombo kinaitwa ngao ya imani.
Ndiyo.
Pasipo imani nao hawawezi kudhihirisha chochote.
Yes, yes.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen, amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nao lazima watumie ngao ya imani.
Yes.
Hello.
Amen.
Anakwambia nisikilize. Wewe semaga tawile. Nakupa dawa hii.
Tawile.
Nenda kaoge njia panda.
Tawile.
Ukiwa uchi wa mnyama, hata kuona mtu, kuna ngao imekuzingira. Maana nimekuzingira kwa wigo wa imani. Alafu na wewe unaenda uko uchi wa mnyama. Unaoga njia panda.
Ndio.
Eh? Ngoja nikusaidie.
Ndio.
Leo wanapasua viungu kwenye njia panda. Je, wakati wa Mungu walipasua viungu?
Wanapasua.
Yes.
Yes.
Ngoja nikusaidie tu. Ndio maana Mungu anawaambia sikilizeni na acheni ujinga. Msiende na mapanga, msiende na mikuki, msiende na visu. Beba chungu, beba mienge, beba tarumbeta, nenda vitani.
Yes.
Vita ikiinuka, anasema ukifika karibu ya kambi ya madui, pasueni viungu. My God. Na shetani akatengeneza kopi. Leo waganga wa kienyeji wanafanya kazi hiyo mpaka leo.
Ndiyo. Yes.
Na lazima unaenda Kariakoo, wametengeneza vidunda wa watu viungu, pengine ni vya kupikia mboga. Yeye anaenda kununua Kariakoo, anakuja anavivisha shanga, anavitengenezea ya kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema tunaenda kupasua njia panda. Hujaiona hiyo? Na wengine wameoga dawa njia panda wengi tu.
Kweli baba.
Alafu anakutengenezea viungu. Anakwambia inabidi nikakupige nyungu.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Afu naenda njia panda.
Ndiyo.
Asema bebaga na yule jogoo mkubwa mkubwa yule kwa ajili ya dawa, unasikia eh?
Ndiyo.
Alafu tunamchinja yule jogoo, Wanamchinja ile jogoo, wanakatakata nyama, wanaweka kwenye dawa. Ile nyama inaiva na nini?
Na dawa.
Unanielewa eh?
Ndio.
Unaona mtu anaoga hiyo dawa na unakula nyama ya moto moto iko wapi? Kwenye dawa. Na wewe akili yako imelogwa, inafikiri labda walikuwa wanatafuta nyama ule nyama, lakini wenzio wanatafuta damu iongee kwa niaba yako, wakuunganishe na ile madhabahu.
Yes.
Shetani amebaki kuwa mshamba wa siku zote.
Yes.
Kwa sababu kile Mungu alikifanya, shetani alitengeneza kopi.
Ndiyo. Yes, yes.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Nini nataka ukielewe?
Ndio, ndio.
Leo nataka nifundishe aina za madhabahu.
Yes.
Kuna wengi mnatembea tu.
Ndio.
Maisha yenu yako controlled na madhabahu fulani.
Yes, yes.
Wengi unataka maisha yaende.
Ndio.
Toka ulipojiconnect na madhabahu ya mganga fulani.
Ndio.
Yamkini ukutimiza hata vitu vyake kule.
Ndio, ndio.
Alafu nahitaji vitu viende. Ndio maana utaenda na waganga unavuka mto mpaka mito.
Na maziwa.
Kila kitu kinabuma.
Yes, yes.
Wewe unasema oga hivi. Nenda kaoga ukiwa chale. Shule nene. Kalale chale. Lala kifudifudi.
Vyote.
Vyote hakuna.
Hakuna.
Biblia inasema alaniwe mtu yule achanjaye chale mwilini mwake kuwa sehemu ya kinga yake, wala usije ukafanya upaa kwa ajili ya aliyekufa.
ndio,
Unajiconnect na madhabahu za giza, alafu nataka baraka zitoke kwa Mungu.
Yes.
Nisikie. Hicho kitu hakiwezekani.
Yes.
Ngoja nianzie mstari sura ile ile ya Waamuzi, ile sura ya 6. Gideoni kakamatwa na madhabahu ya bahari, madhabahu ya miungu. Alafu madhabahu ile ikawafanya kuwa masikini.
Yes.
Kila wanachokifanya hakiendi.
Ndio.
Wamesimama kufanya hakiendi.
Ndio.
Mungu anamtokea Gideon.
Yes.
Simama e shujaa. Gideon anaanza kumlalamikia Mungu. Nitakuwaje shujaa ikiwa maskini namna hii? Nitakuwaje shujaa ikiwa watu tuko hivi?
Yes.
Mungu anamwambia enenda kwa uwezo huo. Gideon haoni.
Yes.
Mpaka Mungu alipomwambia kavunje madhabahu ya baba yako.
Ndio.
Hiyo madhabahu waliofanyia matambiko ya miungu ya bahari, vunja kwanza hiyo madhabahu, alafu nijengee mimi madhabahu, ndipo utaanza kuona kila kitu kinakaa sawa. Nisome
Waamuzi sura 6.
Ikawa usiku huo huo
na mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako.
Chukua sadaka ya ng'ombe,
yaani ng'ombe wa pili, 7,
ng'ombe wa pili mwenye umri wa miaka 7,
ukaiangushe madhabahu ya bahari,
ukaiangushe madhabahu ya bahari Naomba leo nifuatilie kwa nini hawa wengine Mungu anataja mpaka umri wa sadaka unaitakiwa kutoka.
alionayo baba yako.
Na hata ukienda kwa waganga kienyeji wanatajaga umri wa vitu vingine.
Ndio, ndio.
Na wengine anakuelekeza toa kama ni kuku, anasema kutoa kuku mweusi, usimlete mwenye doa. Nataka unifuatilie leo. Ng'ombe wa pili, yani hakikisha ng'ombe huyu ni mzaliwa wa pili. Utajuaje? Kwenye tumbo la mama yake ni ng'ombe wa pili mwenye umri wa miaka 7.
Ndio.
Ndibe untolee sadaka. Ehe.
Ukaiangushe madhabahu ya bahari.
Ukaiangushe madhabahu ya bahari Alionayo baba yako.
alionayo baba yako. Ukaikate Ashera ile iliyo karibu
Ukavunje na maashera yale yaliyokuwepo karibu nayo.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu.
Alafu kisha vunja madhabahu ya bibi yako, ndipo umjengee Bwana Mungu madhabahu juu ya mwamba huu, kwa taratibu zake.
juu ya ngome hii, kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe
Kwa maana waganga nao walijenga madhabahu kwa taratibu zao.
Ndio.
Na mimi Mungu anataka unijengee madhabahu kwa taratibu zangu.
Yes.
Ehe.
Ukamtoa yule ng'ombe wa pili,
Ukamtoa yule ng'ombe wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Na kuni.
Na kuni. Juu ya kuni.
Yes.
Twende.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi.
Akachukua watu 10 miongoni mwa watumishi.
Watumishi wake.
Ndio.
Akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake.
Kwa sababu anaenda kuabudu kanisani kwa kujificha. Kuna watu wanawaogopa wasimuone anavyoenda kanisani.
Na watu wa mji.
Maana yake ukiona unajificha kwa watu unapoenda kanisani, maana yake hao watu ndio Mungu mtu kwako.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio miungu yako.
Ndio.
Akaogopa, akasema jambo hili nitalifanya usiku.
Yes. Hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana.
Hakuweza kuvunja madhabahu ya baba yake wakati wa mchana.
Basi aliyatenda usiku.
Akavunja usiku.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema.
Watu wa mji walipoondoka asubuhi mapema, maana walipoamka asubuhi,
Tazama,
wakaona
madhabahu ya Baali imebomolewa,
madhabahu ya Baali matambiko yao yamevurugwa,
na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa,
na ile sanamu yao imevurugwa,
na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
na yule ng'ombe wa pili amevurugwa.
Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili?
Wakaambiana, ni nani aliyebomoa makaburi yetu?
Hata walipolitafuta habari na kuuliza,
Walipouliza uliza,
wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi.
wakasema ni Gideoni mwana wa Yoashi. Kumbuka baba yake na Gideoni ndiyo mchungaji wa madhabahu ya Baali.
Ndiyo. Ndiye aliyetenda jambo hili.
Ndiye aliyebomoa madhabahu hii.
Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi,
Watu wa mji wakamfuata Yoashi, kuhani wa hiyo madhabahu,
mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali,
mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali,
na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo.
na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu naye.
Yoashi akawaambia watu wote,
Yoashi ambaye ni mganga wa kienyeji na yeye anafanya matambiko kwa wenzake kwenye madhabahu ya Baali, akawaambia watu
ndiyo, ndiyo, waliokuwa wakishindana naye,
waliokuwa wakishindana nao, je, mtatetea mizimu hata lini?
je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi?
Au mtaiokoa ninyi hiyo mizimu?
Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi.
Yeye anayeendelea kutetea mizimu ndio afe.
Kama yeye ni Mungu,
Kama mizimu ndio Mungu, basi wajitetee wenyewe.
na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake.
Kama tu mtu mmoja ameisambaratisha madhabahu ya Baali,
Basi akamuita Yerubaali siku hiyo,
wakasema basi huyu ndiye atakuwa ndio Mungu wa Baali. Umenielewa? Kwa Gideoni akapewa jina la Mungu wa nani?
Amen. Wa Baali.
Huyu ndio awe Yerubaali.
Akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake,
Akisema Baali na atete naye, hii mizimu imufuatilie, imunyonge,
kwa sababu ameibomoa madhabahu yake.
kwa sababu amebomoa madhabahu yake.
Wakati huo Wamidiani na Waamaleki nao wana wa mashariki walikutana pamoja.
Sikia, mtu mmoja amevunja madhabahu, nchi nzima inatetemeka, nchi nzima inatetemeka, nchi nzima inatetemeka. Wanahangaika na mtu mmoja. Unanielewa nachozungumza?
Amen.
Unaelewa nachozungumza?
Amen.
Madhabahu ilikuwa ina control Israeli mpaka umeketi utumwani miaka 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Madhabahu ya Baali. Ili watoke utumwani lazima ile madhabahu ivunjwe.
Yes.
Huwezi ukatoka kwenye maskini, huwezi kutoka kwenye mikosi, huwezi kushinda magonjwa kama madhabahu za ukoo wenu ndizo zina control hatima yako.
Ndiyo. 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 Yes, yes.
Mpaka ile madhabahu ya familia yenu ya ukoo wenu ivunjwe, ndipo utamwona Mungu akisimamia maisha yako.
Yes.
Na kuna vitu vinafunguka simbo. Nisikilize mwanangu. Na nitakusaidia tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Niulize swali la kizushi hapa. Wanaoenda hospitalini wote wakinywa vidonge wanapona?
Hapana.
Wanapona?
Hapana.
Wanaendaga kuombewa makanisani wote wao wanapona?
Hapana.
Wanaenda kwa waganga wa kienyeji wote wao wanapona?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini? Yesu alikuwepo duniani, amefanya miujiza kila aina. Wakati wa Yesu wote matasa walipona?
Hapana.
Viwete?
Hapana.
Wote waliinuliwa?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yohana Mbatizaji anataka amjue Yesu vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Akatuma wanafunzi waende kwa Yesu.
Ndiyo.
Akasema mkamuulize Yesu, ni yeye yule tulikuwa tunamsubiri au tungoje mwingine? Yesu majibu akawajibu neno hili, mpaka utakapomjua baba yako ni nani. Sio swala la kusema mchungaji, mchungaji.
Yes.
Yesu anamjibu Yohana Mbatizaji kwa kutumia wanafunzi wake. Anawaambia mkamwambie Yohana Mbatizaji.
Ndiyo.
Hajibu kila alichoulizwa, anajibu vice versa.
Ndiyo.
Anasema mkamwambie Yohana Mbatizaji, mimi mnaona yote nayoyafanya.
Ndiyo.
Basi haya mliyoyaona, viwete wanainuka na kwenda zao, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mkamweleze yote haya mliyoyaona.
Yes.
Maana amepewa fumbo. Ukijua hayo, akili yako itapambanua, ujue Yesu ni nani kwako.
Yes.
Ndio baba yako. Unanielewa sasa? Naomba nisikilize. Madhabahu nahitaji uielewe leo.
Ndiyo.
Kuna kitu nataka kupekua hapa.
Ndiyo.
Mtu mmoja apate kunielewa.
Ndiyo.
Kuna watu waliposhindwa kuponywa kanisani, wanakimbiliaga kwa nani?
Ndiyo. Waganga.
Kwa ajabu, na Mungu anatokeaga kwa mganga wa kienyeji.
Waganga.
Sauli aliposhindwa, ameomba kwa Mungu imeshindikana.
Ndiyo.
Ameenda kwa manabii imeshindikana.
Ndiyo.
Ameenda kwa mitume imeshindikana.
Ndiyo.
Naomba mnibashirie, mitume hawabashiri.
Yes.
Manabii mnibashirie, manabii hawatabiri.
Ndiyo.
Akaenda kwa mganga wa kienyeji.
Ndiyo.
Alipoenda kwa mganga wa kienyeji,
Ndiyo.
anafika kwa mganga wa kienyeji, anasema niamshie roho.
Ndiyo.
Nataka nikusaidie hata wewe, wanaamshaje mizimu? Ngoja niende kwenye kitabu hiki cha Samueli. Wanaamshaje mizimu? Ndio maana wengi unaenda kufanya matambiko hujui wanaita roho za aina gani.
Samueli wa kwanza sura 28 na mstari wa 6.
Samueli wa kwanza sura 28 Na mstari wa 6.
Na mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu.
Bwana hakumjibu.
Wala kwa ndoto, wala kwa ulimu, wala kwa manabii.
Wala kwa ulimu, Ndio.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
Sauli akawaambia watu wake,
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi,
nitafutieni mganga wa kienyeji mwenye uwezo wa kuagua,
nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Nipate kwenda kwake nikaulize kwake.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko
Watumishi wake wakamwambia, tazama, kuna mganga wa kienyeji hapa Ndio.
Endori. Basi Sauli akajigeuza.
Sauli akavaa mavazi mengine,
kisha akaenda
asionekane kuwa ni mfalme, ni rais.
Yes.
Alafu akaenda kwa mganga wa kienyeji, yeye na watu wawili pamoja naye, Wakaenda kwa mganga wa kienyeji usiku, wanajificha wasiwaone walokole wenzao.
Yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali, unibashirie kwa utambuzi,
Akasema, tafadhali unibashirie, nipigie ramli,
ukanipandishie yeye
ukanipandishie yeye nitakayemtaka kwako.
Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli,
Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua mfalme wa nchi anavyoua waganga wa kienyeji, kwa maana alipookoka Sauli anaua waganga wa kienyeji.
jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi.
Lakini na wewe unakuja nikutabirie, unataka unichonganishe na mfalme niue?
Yes. Alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Ndio.
Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu?
Mbona na wewe unanitegea mtego uhai wangu Ili mfalme niue?
ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana, akasema, aishivyo Bwana, Aishivyo Bwana.
Sauli akamwapia kwa Bwana, ndio, aishivyo Yaani kwa hapo na hapa kwa Mungu.
kwa Ndio.
Msaada ukapate
kwa mganga wa kienyeji.
Maajabu. Kama Mungu aishivyo, yani huyo naye muapa hajakusaidia. Kama Mungu aishivyo hutakufa.
Haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ndio.
Ndipo yule mwanamke aliposema.
Yule mwanamke akasema, je,
Je, ni nani nitakaye kupandishia?
Aya, sasa twende kwenye lamuri. Unataka nikupandishie nani?
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Naye akasema, Nipandishie Samueli.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli,
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli, Sikiliza sasa.
alilia kwa sauti kuu.
Wakaita roho ya Samueli. Kumbuka Samueli amekufa.
Ndio.
Kumbuka Samueli amekufa.
Ndio.
Na ndivyo wanavyoenda watu. Ngoja nikusaidie. Huku kuna waganga wa kienyeji wanapiga lamuri zao kwenye mavilinge vyao.
Ndio.
Kuna watu ambao wao wanaita wachungaji tu, sio manabii. Nao wachungaji hao wanaita wasihiri, wanafanya matambiko, au kwa lugha nyingine wanaita wazee wa mila, wanafanya matambiko makaburini. Kazi ni moja ile ile ya mganga na mfanya matambiko ni moja ile ile.
Yes, yes.
Kama ilivyo mchungaji na nabii kanisani, kazi ni ile ile, lakini wanafanya kwa utendaji wao ni tofauti.
Yes, yes.
Huyu anasema niamshie. Wanaanza kuamsha mizimu ya babu yako. Kwani hujaona wengine wanasema mtoto akizaliwa lazima aende akavushwe kwenye kaburi fulani? Maana amilikiwe na spiritual ya kimizimu. Niamshie Samueli. Sikiliza. Walipogusa jina Samueli, Mungu aitokea kwa mganga kienyeji.
ndio,
Twende.
Akamwambia.
Akamwambia.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu.
Akalia kwa sauti kuu. Why? Amegusa namba isiyogusika. Mungu amemtokea mganga kienyeji akaanza kuweweseka.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli.
Yule mwanamke akamwambia Sauli.
Akasema, mbona umenidanganya?
Akasema, Mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Maana wewe ndiye mfalme.
Mfalme akamwambia.
Mfalme akamwambia, Usiogope.
usiogope. Waona nini?
Mimi sijaja kukuua. Niambie unachokiona.
Yule mwanamke akamwambia Sauli.
Mwanamke akamwambia Sauli,
Naona Mungu anatoka katika nchi.
Anaona nani?
Mungu anatoka katika nchi.
Huyu mganga aliona nini?
Mungu anatoka katika nchi.
Sauli akamuuliza, yukoje huyo?
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Ndio. Ana mfano upi?
Akajibu, ni mzee anazuka.
Ndio. Ni mzee anazuka.
Naye amefunikwa vazi.
Amefunikwa vazi.
Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Sauli akatambua ya kwamba Huyu ni Samueli mwenyewe. Mungu akaja kwa picha ya Samueli.
Akainama uso wake mpaka nchi.
Unanielewa sasa?
Amen.
Ndio maana kifo cha Sauli
ndio
kilianzia kwa mganga wa kienyeji.
Yes, yes.
Tangu siku aliyopeleka nafsi yake kwa mganga wa kienyeji, ndio siku aliporudi vitani akafa.
ndio, Yes, yes.
Ameachana na Mungu akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu akatokea. Mungu akatokea. Usinione mjinga.
Ndio.
Nilivyonyamaza kule, sikutaka kukujibu kanisani, kwa sababu ya tabia yako.
ndio, ndio, Yes.
Sikutaka kukujibu maombi yako, kwa sababu ya mikao yako.
ndio, Yes.
Ukaona wewe ni mjanja, unikimbie mimi uje kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Hata hawa wote wanafanya kazi kwa sababu mimi nipo, nina uwezo wa kuwafuta hawa.
Yes, yes.
Madhabahu.
Ndio.
Kila madhabahu, jana nisema hivi, madhabahu ni chombo
ndio
kinachotubebea matatizo yetu. Madhabahu ni chombo kinachobeba maombi ya kila muumini. Na kila madhabahu iliyotengenezwa mahali popote huwa inahitaji kunywa damu. Sema kunywa damu.
Kunywa damu.
Iwe madhabahu ya Mungu inahitaji damu, yeah?
Amen.
Nimesemaje?
Iwe madhabahu ya Mungu inahitaji damu.
Iwe madhabahu ya giza inahitaji nini?
Damu.
Hello.
Amen.
Narudia tena.
Ndio.
Iwe madhabahu ya Mungu inahitaji
damu.
Iwe madhabahu ya giza inahitaji
damu.
Nisikilize.
Ndio.
Popote waliposimamisha madhabahu ya Bwana, ili madhabahu ya Mungu iwe active, Mungu aliamuru wachinjwe wanyama, imwagwe damu kwenye hiyo madhabahu.
Ndio. Ndio. Yes.
Na ilipomwagwa damu, Mungu alidhihirika.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Sasa wanadamu hawa wametofautiana uwezo. Je, huyu anatoa ng'ombe, huyu anatoa kuku, huyu anatoa mbuzi, wametofautiana uwezo. Wengine hawana hata kuku.
Ndio.
Na hii madhabahu ili jibu maombi yake inahitajika damu imwagike.
Yes.
Tunafanyaje? Ndipo nasema damu za kafara zote zilizotolewa tangu Ibrahimu hazikufaa kufanya chochote. Ngoja nikutafutie ile neno. Hazikufaa kufanya chochote. Na ndipo Mungu akabidi aruhusu damu ya mwanaye pekee Yesu Kristo, ambaye itakuwa ni damu itakayotolewa mara moja. Hakuna damu tena itatolewa nyingine. Jana nikasema Mungu alipotoa sadaka mwanaye, shetani hana mwana wa kumtoa sadaka. Kwa hiyo yeye ndio maana akabaki kwenye ushamba wa kutengeneza kopi. Ndio maana mpaka leo wanachinja kafara, wanatoa mbuzi mpaka leo washamba. Wanatoa, wanachinja watu, wanatoa watoto.
Ndio.
Wanakamata mama, unataka utajiri, toa mama yako kafara. Kinachohitajika damu. Maana utajirike kupitia damu ya mama yako, utajirike kupitia damu ya watoto wako. Na ile damu ya mama yako inayotoa kafara itaongea maisha yako yote, na unauza na kizazi chako chote kwa ile kafara uliyoifanya kwenye ile madhabahu. Kwa maana umeuza watoto wako kwenye hiyo madhabahu.
Yes.
Ndio maana unakwenda kuingia kwa ganga kienyeji ni bure. Ni bure.
Yes.
Ukishafanya agano, kulivunja hilo agano, kuingia kwenye Freemason, simbo. Kutoka kwenye Freemason.
Yes.
Mambo mengi ya kigiza kuingia ni simbo. Nisikilize.
Ndiyo.
Mfuatilie mtu aliyejifunza kubugia unga.
Ndio, ndio.
Ambaye ameingia kubugia unga.
Ndio.
Wakati alianza aliingia simple.
Yes, yes.
Alipobugia unga mara ya kwanza, mara ya pili, ile hali ikamjaa moyoni. Sikiliza. Akakamatwa na hizo madhabahu za giza kutoka kwenye uteja. Pana kazi.
Yes.
Pana kazi.
Yes.
Mwana huyu akishaingia kwenye kuwa teja la kubugia unga, kurudisha mindset yake kae sawa, sio leo, kuna gharama. Mtu aliyejiingiza kwenye bange, angalia suluba atakayepata kuacha bange. Hata kama anasema ninatamani niache bangi. Ndio maana kuna watu leo ambao wako na maagano ya giza, wako connected na madhabahu za mizimu fulani, connected na madhabahu za waganga fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kama utamwambia acha pombe, unamuua.
Kabisa.
Unamuua. Unamuua.
Ndio, ndio.
Mpaka itumike njia ya madhabahu nyingine.
Yes.
Ianze kumtoa taratibu kwenye pombe.
Yes. Yes. Yes.
Ile huwezi kumwambia mtu acha pombe na akaacha pombe, unamuua. Ndio kuna watu yuko tayari ufe urafiki, Ufe undugu, lakini usimwambie acha pombe.
Yes.
Acha pombe. Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Sasa madhabahu hizi ziko hivi. Yesu alipotolewa sadaka, ikawa ni sadaka, ni damu ya kudumu.
Ndiyo.
Hii damu iko madhabahuni kwa ajili ya watakatifu.
Yes. Yes.
Ikawa ni damu ya milele.
Yes.
Shetani akatengeneza kopi, mpaka leo anatoa damu. Na ndio maana leo sasa mchezo unaokuwepo, wengine mnachezewa mchezo, msielewe kafara mnazozitoa. Ndio maana wengi wanaenda kwa waganga kienyeji. Kuna wengine anaenda kutafuta utajiri.
Ndiyo.
Anaambia toa kafara mama yako, na mama anatolewa kafara na mambo yanaendelea. Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Lakini wengine wanaenda kwa waganga kienyeji, huone akikwambia katoe kafara mama, au atakwenda kukwambia lete kuku tukupikie dawa, mambo yako yanaenda super. Unanielewa?
Yes.
Alafu mganga kienyeji naye usifikiri taira, alivyokuona wewe unahitaji dawa ya utajiri, alafu wewe akikuangalia una nyota ya uongozi, anasema kalete kuku ili damu ikupatanishe na madhabahu. Anakuibia nyota ya uongozi, anakuja kuwauzia wanasiasa, alafu wewe anakupakapaka mavi ya tembo kwa kukuchanja chale, alafu anakuambia wewe nenda, baada ya muda fulani mambo yanakaa sawa, yanawiva. Unaenda unaanza na kaduka kako, umeoga njia panda dawa we. Kaduka kanazidi kako pale pale, kama utafikiri mtu mwenye ukoma.
Ndio.
Kako pale pale. Unarudi kwa mganga kienyeji, sasa mbona mambo hayaendi bwana? Unaona nimehangaika hiki sasa. Umekosa masharti. Kwa hiyo sasa tuanze upya.
Yes.
Anajua hili kwenye biashara halimo kopo.
Yes.
Lilipewa nyota ya uongozi. Lakini linatafuta biashara, na anajua kanyota kako kakwapua, kapeleka kauzia kwa wengine.
Yes. Yes.
Na ndio maana nyota za watu zinatajirisha wengine.
Ndio. Yes, yes.
Pastor juzi alisema hata kama ukiwa nyumbani kwako, ukiwa sio wapi, nguo uwekeni.
Vizuri.
Ulimuelewa maana yake?
Yes.
Eh?
Ndio.
Hasa hususan watoto wa kike. Kwa sababu wakikukosa kwenye linge fulani huwa inahitajika damu ya Yesu.
Yes.
Na wewe unawekaga nguo zako ovyo ovyo tu. Vitambaa vya huko unakuja kuvianika na huko avione nani? Ndio maana wengi mmeuza nyota. Hujui kupangilia vitu vyako ndani. Kumbe mwingine sasa kawinde damu ya aina fulani. Kuna mtu anayefunguka akili.
Amen.
Kuna mtu anayefunguka akili.
Amen.
Sikia. Kuna laana inatakiwa itolewe kwa Israeli. Lakini laana hii haiwezi kwenda tu. Lazima iwepo damu. Ndipo anasema tafuta ng'ombe saba. Ng'ombe saba wasimame kila madhabahu, imwagwe damu ili turuhusu laana kwa wana wa Israeli. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 22.
Hesabu sura ya 23 na mstari wa kwanza.
Leo unakuta anasema ninaenda kwa fulani, anasema yule ni nani? Nilisema hivi, ukiona mtu yeyote anasema lete mbuzi tupige dua, mshirikina. Yoyote atakwambia lete mbuzi tupige dua tuondoe mikosi juu yako.
Ndio. Ndio.
Nasema mchawi.
Yes, yes, ndio.
Kuna damu moja tu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ilipomwagika msalabani, ndiyo inafuta kila aina leo.
Ndio. Yes, yes, yes.
Na damu hii ikakonektiwa na watu wanaitwa makuhani.
Ndio.
Ndio maana makuhani ambao ni kafara ya Mungu wanatumika kwa damu zao kuleta ukombozi na upatanisho kwa wana wa Mungu.
Ndio. Yes, yes, yes.
Hello.
Amen.
Anasema
Hesabu sura 23 na mstari wa kwanza.
Ndio.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba,
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, madhabahu saba, nitengenezee ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba, waume saba, na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Balaki akafanya kama walivyo,
Kama Balaamu alivyonena.
Ngoja nikusaidie. Ndio maana mpaka leo matambiko hawapelekagi mbuzi. Kondoo wengi wanatumika kwenye matambiko. Ndio maana kondoo hatumiki kila popote popote tu. Aha. Leo nataka nifichue siri hapa. Nitengenezee ng'ombe saba na kondoo waume saba juu ya kila madhabahu. Ehe.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Akatoa sadaka hiyo.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Juu ya kila madhabahu.
Balaamu akamwambia Balaki,
Maana wanakamata pembe. Unajua kuna uchawi wa kukamata pembe nne sawa sawa na pembe za dunia. Kuna uchawi wa kukamata namba 7. Uchawi wa kukamata pembe nne unatumika sana kwenye madhabahu inaitwa njia panda. Ndio maana lazima wakakukogeshee njia panda. Njia panda ina pembe ngapi?
4.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Naomba nisikilize leo. Watu wangapi wameenda shule hapa? Punga mkono namna hii. Kuna matendo mangapi ya katika hisabati?
4.
Kuna matendo mangapi katika hisabati?
4.
Ni tendo la kwanza?
Kujumlisha.
Tendo la kwanza?
Kujumlisha.
Tendo la pili?
Kutoa.
Tendo la tatu?
Kuzidisha.
Tendo la nne?
Kugawanya.
Kuna tendo lingine?
Hapana.
Naomba nisikilize hii. Na uchawi na mahesabu. Kwa anasimama kwenye njia panda. Kwenye njia hii huku kuna kuzidisha. Kwenye njia hii huku kuna kutoa. Kwenye njia hii huku kuna kujumulisha. Kwenye njia hii huku kuna kugawanya. Yuko katikati. Ngoja tupambanue mahesabu haya. Na ndivyo uchawi unavyokuja sasa. My Lord, my Lord. Oh, naona nazuiwa. Wakisimama kwenye njia panda. Na ndivyo Mungu anavyotaka na wewe uwe. Naomba nisikilize, utaelewa tu maana madhabahu.
Yes.
Kuna kuzidisha, kuna kutoa, kuna kujumulisha, kuna kugawanya. Umesimama hapa. Ukienda kwenye kutoa, nini unakitoa? Kwenye kujumulisha, nini unajumulisha? Kwenye kuzidisha, nini unazidisha? Kwenye kugawanya, nini unagawanya? Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Wanakimbilia kwenye njia panda kwenda kufanya mahesabu. Wanakamata namba 4 ya utambulisho. Njia panda, ukiona inatumika njia panda, kuna aina ya nyota zinawindwa za watu, zinapigiwa mahesabu njia panda. Maana njia panda hii kuna mpishano ya watu wengi. Ndio maana si kila njia panda wanafanyia hayo wanayoyafanya. Kuna njia panda maalum wanazofanyiaga waganga kienyeji. Hawapasui nazi kila njia panda. Msalaba una njia ngapi? Msalaba una njia
4.
Mungu nisaidie, nitafundisha kitu kigumu watu hao hawatanielewa hapa. Oh my God. Hebu kimbilia kwenye kitabu cha Ezekiel pale nianze mahesabu yangu. Ezekiel sura ya 21. Anzia mlango wa 18.
Ezekiel sura
mpaka 24.
Ezekiel sura 21 na mstari wa 18. Neno la Bwana likanijia tena kusema.
Neno la Mungu likanijia tena kusema.
Tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili.
tena mwanadamu, Ujiwekee njia mbili.
Upanga wa mfalme wa Babeli.
Upanga wa mfalme wa Babeli Upate kuja.
upate kuja.
Hizo mbili zitatoka katika nchi moja,
Hizo njia mbili zitatoka katika nchi moja, alafu zikikutana tunapata nini?
ukaandike mahali.
Jiwekee njia mbili, hii itokee huko, hii itokee huko, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi.
Ndio.
Zikikutana hapa tunapata nini?
Njia panda.
Ajiwekee njia mbili, nazo hizo njia zitatoka katika ardhi moja. Twende.
Ukaandike mahali.
Alafu nenda kaandike mahali.
Upandike penye kichwa cha njia iendayo mjini.
Usiandike kwenye njia, andika penye kichwa cha njia. Maana yake ni nini? Junction, njia panda.
Utaagiza njia,
Alafu utaiagiza njia.
upanga upate kufikiria Raba wa wana wa Amoni.
Upanga upate kufikiria
Raba wa wana wa Amoni.
Raba wa wana wa Amon.
Na kufikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma.
Na kufikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Maana mfalme wa Babeli ameenda kuloga. Amesimama kwenye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini.
Alitikisa mishale huko na huko, akauliza miungu, akatazama sadaka yake.
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula Yerusalemu,
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na mishale ya kuwapiga Israeli,
kuviweka vyombo vya kubomolea,
kuweka vyombo vya kuwaua wengine, kufungua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea,
kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome.
na kujenga ngome.
Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe.
Ndio. Ndio. Lakini Okay. Naweka simame njia panda. Wanakwambia nenda kaoge njia panda. Hawaogagi maji matupu, kuna manuizo.
Yes.
Semesha njia.
Ndio.
Sijui kama nasema na mtu hapa.
Amen.
Na huyu ameenda njia panda. Hii madhabahu, ngoja nikusaidie. Ninaanza na madhabahu ya kwanza. Hii inaitwa njia panda. Umeelewa eh?
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Alafu utaikuta namba 7 kwenye roundabout. Ngoja twende tu taratibu. Ndio maana fuatilia maeneo ya roundabout. Fuatilia maeneo ya junction. Nini kinatokeaga? Hata kimwili, iwe ni ajali, iwe ni nini. Nini kinatokeaga? Kila anayehitaji kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mlango wa kupitia unaitwa madhabahu. Mchawi hawezi kuruka tu kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho kama hajawa kwenye lango. Unanielewa sizungumza?
Amen.
Ukijumlisha huku unapata nini? Kumbuka huyu yuko kwenye hesabu zake, ana mishale kwa ajili ya kuzuru Yerusalemu, lakini hawezi kuwapiga kwa upanga, hawezi kwenda kupigana kwa ngumi. Inabidi aanze kutuma mishale hapa. Kama vichome vitakukutaga Songea, utajuaga mwenyewe, mimi niko huku. Unanielewa sizungumza eh?
Amen.
Kwa anatengeneza hapa mahesabu yake. My God. Mahesabu haya ya kutawanya hesabu zake, hii iende wapi? Hii iende wapi? Na ikafanye nini? Na aendi mikono mitupu, anaenda na sadaka mikononi. Anasema akatikisa mishale, akauliza miungu yake terafi, akatazama maini sadaka. Juzi nisema madhabahu yoyote ina kuhani wa madhabahu, ina sadaka ya madhabahu, ipo madhabahu yenyewe, kuhani wa madhabahu na sadaka ya madhabahu.
Ndio. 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 Ndio.
Sadaka itolewe kila madhabahu.
Yes.
Kwa hiyo amebeba sadaka yake, amekuja kwa miungu yake, amesimama katika njia hii. Kuna vitu vinatafutwa. Unanielewa eh? Huyu alisimama wapi?
Amen.
Kwenye njia panda.
Ndio.
Mungu akinisaidia nitakupa hizi hesabu zikoja, maana nimezuiwa hapo kwa muda.
Huyu ametumia njia panda. Twende kwa Balaamu, alitumia wapi? Alienda njia panda. Kuna madhabahu hii inajengwa kwenye mlima.
Hapana.
Huku unatumika uchawi wa laana, unatumika uchawi wa milimani. Twende kwenye hizo madhabahu ulikuwa unasoma. Atajenga madhabahu 7 na ng'ombe 7, alafu anapanda mlimani.
Ndio.
Nisikilize. Soma.
Mstari wa 3. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami,
Akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitaenda, nitasimama kwenye ule mlima, labda Bwana atakuja kunipa kibali cha kuwalaani wale watu.
na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu,
Mungu akakutana na Balaamu mlimani.
naye akamwambia,
Na Mungu alipokutana na Balaamu mlimani, akamwambia huyu mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anaanza kumueleza Mungu, nimetengeneza madhabahu 7 na mimi nimetoa sadaka za ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7.
nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndio.
Bwana akatia neno katika kinywa chake.
Kumbuka hawa ni washirikina eh?
Ndiyo,
Yaani na yeye anaeleza sadaka alizozitoa kwa nani? Anaeleza kwa nani?
kwa Mungu.
Sio kwa miungu, amekutana na Mungu.
Yes.
Nataka niseme na wewe unayetaka kushinda washirikina na ujui kanuni za madhabahu.
Yes. Yes.
Na hao inaweza wakitoa kafara mama zao, wanaenda kutoa taarifa, nimefanya 1 2 3. Hey! Mungu, nimetoa ng'ombe 7 juu ya kila madhabahu na kondoo waume 7 juu ya kila madhabahu. Kwa ajili ya nini?
Nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake.
Bwana Mungu akaweka neno lake ndani ya kinywa cha huyu jamaa.
Balaamu akasema, umrudie Balaki, ukaseme maneno haya.
Balaamu akasema, mrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Akarudi kwake.
Nenda kwa aliyekutuma kwamba uje loge watu wangu, ukaseme maneno niliyokuwekea kwenye kinywa changu.
Akarudi kwake.
Akarudi kwa Balaki, na tazama, amesimama karibu na sadaka.
Na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Balaki anasubiri mganga wa kienyeji amlanie mtu. Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa eh? Na vijamaa vikiendaga kwa ganga kienyeji huwa vinajiamini, leo fulani atanikoma.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Sikia. Inawezekana unasema atakokoma kazizi, unaenda kwa ganga kienyeji kazizi, kajizi.
Ndiyo.
Alafu unaenda kuloga aliyebarikiwa, alogwi.
Alogeki.
Sikiliza majibu haya.
Akarudi kwake.
Akarudi kwake.
Na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
Amesimama karibu na sadaka yake.
Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu,
Akatunga methali yake akasema, Balaki amenichukua kutoka nyumbani kwetu, mfalme wa Moabu kutoka nchi ya mashariki.
mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo nilaanie Yakobo, njoo nishutumie Israeli.
Njoo nilaanie Yakobo, njoo nishutumie Israeli.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimulaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Nimshutumuje yeye ambaye Mungu hakumshutumu?
Unanielewa?
Amen, amen.
Alipotamani kuwalaani Israeli, Mungu ameweka neno kwa Balaamu.
Ndiyo. Yes.
Kila anapojaribu kuwalaani ndipo anazidi kuwabariki.
Ndiyo. Yes.
Nimlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani?
Yes.
Unafikiri bosi wako atakupenda?
Hapana.
Sikilizia. Balaki, ukiendelea kusoma hapo, akakasirika. Alipokasirika, Balaamu akamwambia usikasirike. Kuna sadaka nyingine, andaa sadaka nyingine. Maana hii tumeshapoteza. Jamani, mmepoteza kwa ganga namna hii. Mwingine ameenda amekupulula kamilioni ka kwanza kameenda, kapili kameenda, kamilioni 5 kameenda. Unasema ninahamisha kilinge. Na huyu naye anaenda kula kivyake. Anaenda kula kivyake. Unanielewa sasa?
Amen.
Akamwambia usinungunike, tutoke labda hapa tumesimama mahali pabaya. Ndio maana wengine wanasema tukasome kibla. Ndipo na wewe kwa nini unakuwa mchokozi? Kuna vitu natamani nikuelewe.
Yes.
Madhabahu
Ndiyo.
Madhabahu ni moyo wa ajabu sana. Manake unaposema hii ni madhabahu yangu, manake umeruhusu hiyo madhabahu ikontrol familia yako na watoto watakaozaliwa baada yako mpaka vijukuu.
Yes. Ndio, ndio.
Unanielewa?
Amen.
Mfano, umekuja MGGCI, umesema mchungaji wangu ni Pastor Paul. Umenielewa?
Ndio.
Pastor Paul sio mchungaji wako.
Yes.
Wala Pastor Paul sio baba yako. Ndio maana unakuta anasimama, kuna vitu anaamuru na vinatokea. Sikiliza, umekuja hapo umejiconnect, ujue kwamba madhabahu hiyo ya MGGCI itakontrol watoto na watoto na vijukuu vyako. Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Lakini cha ajabu Pastor Paul unayemsema yeye Pastor Paul, Pastor Paul leo amekufa, hayupo. Ila madhabahu haijafa. Madhabahu ni nini? Musa amekufa, Joshua anaenda kutana na Mungu. Mungu bado anamwambia nenda kaitumikia madhabahu uliyokuwa unaitumikia. Sasa itaitumikiaje? Musa amekufa. Musa ameshakufa. Nitaitumikiaje? Madhabahu haijafa. Ndio maana mpaka leo babu zenu walikufa.
Ndio.
Madhabahu za ukoo hazijafa.
Yes.
Bado mpaka leo inatajika, unakuta wanainuka wazee wanakufa. Mnakuwa na ninyi mnasema ni wazee, wanachaguliwa wazee wengine. Wanajua namna wanavyochaguana wenyewe kwamba huyu anaitwa mzee wa mila. Alianzaje kuwa mzee wa mila? Waliwahi kuhadisia? Nasema na ninyi mliwahi kuwauliza hao wazee wa mila, huo uzee wa mila waliutoa wapi?
Ndio.
Mliwahi kuuliza wakawaambia? Mliwahi kukaa kitako mkawachagua? Alafu nao wakifa wanainuka wengine, kazi
Naendelea.
Hawa wazee wa mila hawaishagi. Unazaliwa wameenda, unazaliwa wameenda, wanainuka wengine. Unazaliwa wameenda, wanainuka wengine. Wangapi kwao kuna matambiko? Huwa wanafanya matambiko. Najua wanajificha hapa.
Wote watakatifu.
Najua wanajificha hapa.
Tumeokoka.
Ngoja nikusaidie. Hata ukijificha iko hivi.
Ndio.
Huwezi ukatoka Dar es Salaam ukaanza kupuyanga sana naenda kufanya tambiko mpaka ukutane na wasihiri wachungaji wa matambiko.
Ndio.
Jamani, uongo kweli? Mnajifanya kama mjui. Na vingine vimeloga kweli humu. Alafu vinajifanya havijui.
Ndio baba, kweli. Wapo.
Lazima uende ukafanye mapatano na wazee. Ukienda Tanga utakutana watu hao wanaita wasihiri. Ukienda mikoa mingine anakuambia ukienda kule kwa Manyafu wanaita Wabuno. Wabuno wako Mbeya kule, Wabuno. Nao hawa, umeelewa?
Ndio.
Wana kazi yao. Ukienda Shinyanga bado wanatawaliwa na nguvu ya uchifu. Ingawa hata Mbeya sehemu za Mbeya sehemu za Songwe, sehemu za Songwe, Kyela, hasa hususani ukienda Kyela kule kuna kijiji wanaita Ipinda. Ukitoka Ipinda kuna kijiji cha mwisho kinachopakana sasa na ile unaingia kwenda unakuingia Ziwa Nyasa. Unanielewa zungumza? Kuna hawa wanaitwa nako kule kuna uchifu.
Amen.
Umeelewa? Huko ndio wanakotokea kina wanaita kuna yule ni msanii ni nani? Wanaita God Deliver, eh? Ni msanii mwigizaji? Haeleweki.
Hawa kina Godiliver ndio wamezaliwa kwenye kijiji cha Ipinda kule huko. Kila sehemu ina taratibu na mila zao. Ndio maana juzi nilisema huwezi ukachukua wa manyafu ukaenda ukasema naenda kutambika kwenye mizimu ya wamanyafu. Msije kaona wanaanza kukujadili sasa, tumungoje tumleshe chatila walesha chatila. Maana yake nini?
Tumuue tumwache.
Tumungoje tumleshe. Unanielewa?
Amen.
Kaingilia mipaka. Wala huwezi ukatoka hapa sasa naenda kufanya utambiko, matambiko usikumani. Ngoja nikwambie. Naomba nikusaidie. Mahesabu niko kwenye njia panda. Wengine hawajaenda kwenye njia panda. Wanafanyaje? Ndivyo wanakuta wanaenda kwenye matambiko. Naomba nisikilize wewe unaitambikaga, nifuatilie mnafanyaje kwenu? Mnafanyaje kwenu? Hawasimamagi popote tu. Wanatazamaga ninakotokea jua. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wakitazama ninakotokea jua, wengine ukienda Uheheni, Ubenani na kadhalika, Ukingani wanatumia maji. Ukienda kanda ya ziwa wanatumia masunga, maziwa. Umenielewa eh? Tunakuwa na tuna tupombe kidogo kwenye kimtungi. Kwa hiyo wanapigishwa magoti wale wazee wa huku. Alafu wanaweka tumasunga mdomoni. Umenielewa eh?
Amen.
Alafu inapigwa hiyo. Pande ngapi?
4.
Wazee mtusikie. Unanielewa eh?
Amen.
Na wenye maji nawe hivyo hivyo. Na hawafanyi bwa mradi tu majira. Ngoja nikusaidia. Ndio maana niwaambia kwamba kuna miazana, wengine wanaenda kwa miazana kuabudu. Fuatilia kwa nini wanaabudu si kila muda. Hawa wanapiga magoti asubuhi, kuna majira yake. Mchana kuna majira yake. Ndio maana kwenye Biblia anasema jiepusheni na mishale ya adhuhuri.
Yes.
Usifikiri wanaloga usiku tu, kuna walogaji wa mchana.
Yes.
Na hawalogaji muda wote, wanalogaga mishale fulani.
Yes.
Unanielewa na sasa Musa?
Amen. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Nitagusa vitu kuna watu watanikasirikia hapa. My God, my God, my God. Ngoja nisichokoze huko. Naona nikisoma hii namba 4 nazuiliwa kwanza. Ngoja niondoke kwenye hesabu kwanza. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviendi tu bora mradi hivi naenda. Ndio maana nazungumza kwamba unapozungumza mchungaji, mchungaji ni mtu. Ni mimi. Ni mimi. Ni mimi.
Amen. Amen.
Uchungaji sio mtu.
Yes.
Unapozungumza mganga, mganga ni mtu.
Yes.
Uganga sio mtu.
Yes.
Wanangu, nilitolea mfano jana. Ukiona mtu amepigwa kimbola, wamesema anaita kichaa, si ndio eh?
Ndio.
Wanaita kichaa, si ndio eh? Hivi kwa nini anaogaga maji machafu? Na wengine wanakuta anakula mikate imeoza na hazuliki. Anakula kila aina uchafu na hazuliki. Kaguse wewe. Kwa sababu saa hiyo yule mnayemuita Oscar kichaa, wala sio Oscar kichaa.
Ndio. Yes.
Kuna mtu anayeitwa mtu ndani nje ya Oscar ndiye aliye kichaa.
Yes. Yes.
Maana yake ni nini? Yule anayemuita kichaa, kuna roho iliyoko ndani mwake ndiyo kichaa.
Kwa hiyo haendi kwa akili zake, anaendeshwa kwa akili za ile roho iliyoingia ndani. Ndio maana hata mganga wa kienyeji ili apige ramli lazima aite zile roho zimuingie ndani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa akili yake hawezi.
Yes.
Kwa hiyo anaendeshwa na ile roho.
Yes.
Biblia inaitwa roho mchafu. Ikiingia ndani inabadilisha frequency zako.
Yes.
Haitumiki tena akili yako.
Ndio.
Na kwa sababu ni roho inayemwendesha.
Ndio.
Huyu mtu anakula vitu vichafu, anakunywa maji machafu, anakula hiki kichafu, huona kizulika, huona kiugua ovyo ovyo. Lakini wewe kaguse maji machafu kwa akili yako timamu, uone kinachotokea. Halo?
Amen.
Ndio maana unakuta katoto kadogo sana kamekuja kana mapepo, mnaanza kukaombea, mnatibua ile roho ya ndani, ile roho ya ndani kisha tibuka. Kale katoto kakisha kuja, yule sio yule mnayemuita sio, mnayemuita sio Peter, mnayemuita sio nani, sio yule, sio yule. Ndio maana unaona kembamba akana hata misuli, lakini kakiwakusanya watu waliomshikilia kanawapeleka mbele, alafu kanawabwaga. Kembamba ukiangalia mkono wenyewe hakueleweki. Sikiliza, hamshindani na huyu mnayemuona.
Yes. Ndio, ndio.
Maana yake ni roho nyingine imekuja na ina nguvu kuliko hata mlivyo nyinyi.
Yes.
Sasa ni roho ipi mumeita itawale familia yenu? Kwa sababu wanaotoa kafara wazazi wao kwa waganga kienyeji, kwa mafrimasoni, maana yake wanabadilishana kuuza na kununua. Unapoenda dukani, unaenda na pesa. Wewe unataka sukari, unatoa pesa, unapewa nini?
Sukari.
Kwa hiyo huyu anatoa mama yake, anapewa kingine. Huyu anapeleka kafara mama yake. Kuna roho anaitafuta ije ndani ikontrol maisha.
Amen.
Sasa mwenzangu na mimi kanisani uendaji? Hujui nyumba ya ibada yoyote.
Ndio, ndio.
Umesema niko busy, mambo yangu yakikaa sawa, mchungaji, kanisani nitakuja.
Ndio. Ndio.
Nitakuja mchungaji, mambo yakikaa sawa nakuja kanisani, tena nitakuwa mtoto mzuri.
Ndio. Ndio.
Bwana aliyekwambia leo mubaya nani? Alafu nakuta kila itwapo leo unapambana. Ngoja nikusaidie. Wengi wanaoenda kwenye lengi ya utajiri hawatumiagi nguvu kwenye utafutaji.
Ndio. Yes, yes, yes.
Lakini wale ambao adui wako controlled kwenye nguvu ya umaskini fulani wanapasukaga kweli kweli.
Ndio. Yes.
Kila unachokifanya unatumia nguvu, unarudi umechoka, kiuno kimepindana, utafikiri gari imekata thunderbolt. Uko tu hapo unasema jamani, yani wakiuliza, mniache nimechoka. Kwani ugovi hata kuongea, sema mniache, tutaongea kesho. Kesho tena umedamuka na zege lako. Alafu kila unachokipata hakuna kinachoenda. Hakuna kinachoenda. Lakini kuna kajamaa kanaamka saa 4, kanasukutua meno, kanaenda kwenye laptop, kanacheza game kidogo, kanainua simu sasa fulani, abe mpigie simu fulani, mwambie atoke pale aende pale, ule mzigo ufikie kwa bosi fulani, sawa? Anakupatia na hela.
Haya. Yuko kwenye game. Akitoka hapa anakuambia naenda ofisini. Akienda ofisini anazunguka tu kwenye kakiti pale. Amekaa tu hapo yuko. Wewe ni mwema. Fulani, yule bosi alikupigia simu? Hajapiga. Kwa nini sasa hujamfuatilia? Umeelewa? We njoo peleke mzigo pale. Kafanya kama wewe unaona simbo. Usiseme na fulani mbona anakaaga kwenye kiti, fulani kafanya kama unaona simbo. Kafanya kama utaona simbo. Na ndio maana kuna watu wasipojua namna madhabahu watakuwa makuli mpaka siku ya kufa kwao.
Ndiyo. Kweli baba, kweli baba.
Unaona jamani nimebeba
Mpaka miguu inapindana.
kwenye ngazi. Unapata shilingi ngapi? Gunia la kilo 100 hili likifika pale ananipa 2500. Kwa nini? Adui amepiga moyo.
Yes.
Alafu sijue madhabahu.
Yes.
Ukishapigwa moyo, sikiliza, kuna laana ambayo inapiga moyo, ambao unapigwa kwa bumbuazi la moyo, unapigwa kwa wazimu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Kama anavyosema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo.
Ile sura ya 28 mlango wa 26 mpaka 28.
Yes.
Mlango wa 28 anasema nitakupiga, Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa bumbuazi la moyo. Kwa nini? Hujui kanuni. Unaendaga tu.
Yes.
Ndio maana leo wengi wanachukulia tu hata watumishi walionao.
Ndiyo.
Anasema naabudu mahali fulani, hana hata heshima, anagonga tano na mchungaji. Mchungaji tano.
Yes.
Hujui bibi yako wewe. Umenielewa ninachozungumza? Huyo sio bibi yako.
Yes.
Unakuta na wachungaji wenyewe anafika mahali anakuangalia. Haya. Sasa baba ninapita kwenye 1 2 3, nasema okay sawa. Chuchuma, piga magoti. Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Alafu kila anachokiomba hata hakitoki kiende kumfungua. Hakitoki. Kwa nini? Huyu mtu hajagusa moyo wa madhabahu.
Yes, yes.
No, kwa sababu hajui kugusa moyo wa madhabahu.
Ndiyo.
Haoni kufunguliwa.
Yes.
Kuna watu walipogusa moyo wa madhabahu fulani,
Ndiyo.
kuna mambo yakaanza kutembea.
Yes.
Kuna mambo yanaanza kutembea.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu si kitu tu cha kusema okay, nimeenda nimesimama hapo, wamesimama wanahubiri. Pale ndio madhabahuni, pale ndio madhabahu. Ni chombo cha ajabu sana.
Yes.
Ni chombo kimebeba hazina za siri usizozijua.
Yes, yes.
Ni chombo kisichoonekana kwa macho ya damu na nyama.
Ndiyo.
Ni moyo wa mtumishi ambao unapozungumza madhabahu, huu moyo wa mtumishi manake ni Mungu mwenyewe ndani ya mtumishi fulani.
Yes, yes.
Au ni miungu fulani ndani ya madhabahu fulani.
Yes.
Ndio maana hata mganga wa kienyeji kama na miungu fulani, lazima ile miungu ikae ndani mwake.
Yes.
Na lazima kuwe na signature iliyotengeneza mkataba baina ya mtu fulani na mtu fulani.
Yes.
Agano.
Yes.
Niongee hiki kitu watu wanachukia sana. Nimesema hiki kuna watu wengi leo wanakusanya maelfu ya watu makanisani. Mnafugwa kama mbuzi makanisani.
Ndiyo.
Lakini ndio maana walokole wengi masikini.
Yes.
Lakini unakuta majamaa ambayo hayapo hata kanisa yanainuka. Kwa nini? Watu wa giza wanajua kanuni kuliko watu walioko kanisani.
Yes. Yes.
Na watu wa kanisani sio kwamba watu wamegoma kuwafundisha, mumegoma kufundishika.
Yes.
Msijue kanuni za Mungu. Ndio maana mnaona ni vigumu kusogea.
Yes.
Huwezi kusogea. Usifikiri Yohana anapo aliandika tu, anawaambia mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe sawa sawa na roho yako ifanikiwavyo. Hakusema sawa sawa na akili yako.
Sawa sana akili yako. Hakusema sawa sana nguvu zako. Hey, kumbe kuna watu wanapotoa kafara wanainua nguvu ndani ya roho zao. Roho zikibeba nguvu, kuna energy ya ndani ikitokea, chochote kinatokea.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Kuna voice ikitoka ndani mwao ina create vitu,
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
inaumba vitu.
Yes.
Wewe sauti yako inaumba nini? Madhabahu ni dira ya kila mwenye mwili duniani. Na ndio maana soma usomavyo uwe na masters.
Yes.
Lazima masters yako ili ifanye kazi, lazima uje kusubmit kwenye madhabahu, upewe hati miliki kwenye ulimwengu wa kiroho ili uweze kupewa vitu unavyovihitaji duniani. Nje ya hapo soma sana, hata usomee Norway, usomewe umesema nimesoma wapi, Iraki, Italia, wapi na kunia.
UK.
Soma hiyo vyote,
Ndio.
utarudi zero. Ndio maana nilisema juzi, kaa chini jiulize, kwa nini misomi mingi imesomea Uingereza, imesomea si Norway, imesomea si Ethiopia, imesomea si wapi, alafu ikirudi huku inaenda miembeni kwa mganga kienyeji. Tena na yeye anafika pale na suti yake anasema, hey, so tembelea miguu yako, anasota kwenye kaniki.
Tawile.
Sema tawile uko nasota kwenye kaniki na kasuti kako.
Ndio.
Wakija kanisani umepiga saa kubwa, utafikiri fundi saa. Ukiweka mikono namna hiyo sema omba, sema haleluya.
Jasho lisitoke.
Bwana yumo. Bosi aombage,
Ana maombi mengi.
Inabidi uombe kidogo kidogo, jasho lisije kata, utachafua suti kwa mganga kienyeji.
Yes. Ndio, ndio. Chini.
Tena cha ajabu, marufuku kuvaa viatu.
Na suti uende nayo.
Unaanza kuvulia viatu kule, unaenda piti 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 piti.
Kule.
Hey, wana wawezaga kweli kweli.
Wanaweza.
Hivi kweli, unajua kuna vitu vingine. Unajua nilimwonea huruma dada moja, ndio mara ya kwanza ninaamka asubuhi na naanza kufanya mazoezi. Nimeamka saa 11 kasoro, niko kwenye mazoezi barabarani, naenda naruka kamba. Niko naruka kamba, naenda nakimbia, naruka kamba, nakimbia, naruka kamba. Namkuta dada wa watu, tena alikuwa bonge. Yuko Mwangala asubuhi saa 11. Yuko kama alivyozaliwa. Nikaacha kuruka kwanza.
Television.
Sasa nikaanza kufikiria huyu mpaka damuke aje ogee barabarani. Alafu nikaangalia labda amevulia nguo jirani. Sasa kule huku kuna mtaro, kule kuna mtaro. Mbona hata sione nguo pembeni yake? Naona kakidishi kamaji tu. Na nazi kapasua pale. Nikasema sikia. Hiyo dawa imefeli. Walikwambia utaonekana, mimi nimekuona.
Umeonekana.
Yule dada pana makaburi moja hivi kule wanaita Kawe, na makaburi kule Ukwamani kule. Akatoka pale akakimbilia makaburini kwe. Nikamwambia afu nimekujua. Ngoja nikitoka kazini nitakuja mtaani kwako tutaongea vizuri. We unafanya nini? Dada yule alikimbilia huko makaburi. Haya kwa kweli waganga na wawezaga yeah.
Sana.
Sasa nikajiuliza saa 11 ukaoge? Hapana.
Hawatakuona.
Wengine mnasema mkaoge makaburini. Mishumaa mmewasha sana, muko hapa.
Sana.
Mishumaa mmewasha sana. Mwingine anasema tusiende njia panda, maana huu mwezi sio mwezi wa kufanya kufuru.
Huu mwezi kwa sababu sio mwezi wa kufanya kufuru, tufanyie njia panda hapa. Unatolewa ungo nje na kapembe fulani na nini fulani, alafu anakuambia andaa kuku. Unaandaa kuku, alafu anasema mnyonyoe, maana anatakiwa nyonyolewe akiwa Akiwa Wangapi walioona hii?
mzima. mzima.
Uliona wapi?
Tuliona tukiwa kwenye injilisti.
Kwenye injilisti wapi?
Hapa hapa tu Ngoma.
Hebu tuambie ilikuwaje hiyo? Usitaje mahali.
Tulienda kumtembelea mama mmoja. Alikuwa anaabudu hapa, alikuwa anaumwa. Kumbe nyumba aliyopanga mwenye nyumba ni mganga wa kitabu. Kwa ndo tukaona hapo kuku mzima, akatolewa manyoya, akapewa jina.
Akapewa na jina.
Akamaliza hapo.
Anaitwa Josephina.
Wakaanza kutamka hayo maneno na vitu vingine, si ndimu zimekatwa, mnazi kapasuliwa hapo. Anatembea yule kuku, damu
wanakata kakichwa.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda uchi anaruka namna hii.
Ndio, ndio.
Nilisema hivi, huu mwezi ni mwezi wa kuamsha vilivyokufa kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Na ninaongea tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Kama nilivyoongea Jumapili.
Ndio.
Nimesema tu ngoma jiandae, nimejipanga.
Amen, amen, amen.
Huu mwezi wa kuamsha vilivyokufa kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Hata hapa.
Ndio.
Tunaomba, wengine tunajiombea, tunaomba, wengine wanatuma umbwa. Utasikia nje. Walikuwa na dua hapo nje. Unakuta huyu amegeukia hivi, huyu amegeukia kule, huyu amegeukia kule, huyu anatazama madhabahuni. Alafu utakuta wanadua dua hapo na wow! Hii maana yake nini? Ukitoka huyu anakimbilia hivyo, huyu anakimbilia hivyo, watakutaniana wapi mimi sijui. Wakitoka mbwa wanakuja paka. Watacheza, watacheza. Siku hiyo nikasema nyie si hamna kuomba, hatuombi. Tusiombe, tuache wenyewe waombe. Tusiombe, tuache wenyewe waombe. Tuliwaacha wakaomba kidogo. Unanielewa? Sisi tukaenda zetu huko. Katafuta tena siku hiyo nilitafuta hema, nikaenda kulala katikati kule. Kuna vimiti wameweka kule sasa hivi imekuwa wameweka kama jalala kumwagia takataka. Nikaenda kulala usiku kule na hema yangu. Kimya. Umbwa wale wakaja viu. Mmoja akaingia ndani akaja akalala madhabahuni. Akalala hapo. Hana hata shida. Wakabweka, wakabweka. We, yule ameenda ndani. Akasema twende. Kaja, kakuta amelala hana hata habari. Alafu katoto kadogo dogo kamelala kwenye kona ile pale. Sasa tuwafukuze. Msifukuze. Msifukuze. Hawa ni wageni. Inabidi watandikwe viboko wakiwa ndani humu humu. Kesho waingiaje wakiwa wanapiga hodi. Ufanye sasa, twende tukaombeage si mashambani, tuwaachie hapo. Tukaanza kuomba kule. Mimi ukiniuliza wale mbwa walipoteaje mimi sijui. Wakaanza kutuma nyoka. Nyoka wakaja, wamesumbua. Nyoka wakawa wanakuja. Nikafuatilia mpaka nikamjua anayefuga nyoka. Nikasema, uko hapa hapa. Sikia. Hii ngoma mbichi. Mpaka leo akili zimeluzi. Yupo yupo tu. Na yuko hapa hapa.
Ndio.
Imeyumba.
Anasikia.
Na inawezekana ninavyoongea anasikia.
Anasikia.
Unanielewa?
Amen.
Nikaanza kusema nyie, kila nyoka atakayeonekana kwenye uwanja huu asirudi mzima. Akija nyoka akionekana na punyuliwa. Utasikilizia kilio huko wanavyolalamika. Ne. Watu wakaanza kusema, hao wanachoma vitu vyetu. Mimi nilikuja kwenu nikachoma. Haka. Anachoma vitu okay. Hii ngoma mbichi twende tu. Na hata sasa nasema nataka tuiamshe madhabahu ya Bwana.
ndio Yes, yes.
Ijulikane. Je, ni madhabahu ya Tuangoma au madhabahu ya Bwana?
Ndio. Yes, yes. Amen, amen.
Itaamua ndani ya mwezi huu.
Amen. Yes, yes, yes. Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Mwingine anasema kama moyo kanatetemeka sasa. We wakiinuka na vinje.
Mm. Mm-hmm.
Njia panda yao.
Mm.
Mwambie jirani usiogope.
Jirani usiogope.
Bado kazi mbichi.
Bado kazi mbichi.
Muda wangu haunitoshe, kesho tuna siku ndefu.
Yes.
Nitapambanua kwa upana wake.
Amen.
Kwa nini anazungumza hizi madhabahu? Kila roho ya mtu ulioko hapa au kila roho ya mtu duniani iko chini ya madhabahu fulani.
Ndio. Ndio.
Kama roho yako haiko chini ya madhabahu ya Mungu aliye hai, iko chini kwenye madhabahu za giza.
Yes. Ndio. Yes, yes.
Hawajaicontrol madhabahu ya waganga wa kienyeji, basi mizimu ya kwenu ina control roho yako.
Ndio. Yes.
Hakuna roho inayehengi hewani.
Ndio.
Kila roho inamilikiwa na madhabahu fulani.
Yes.
Tikise jirani yako, roho yako inamilikiwa wapi?
Roho yako inamilikiwa wapi?
Usifikiri unafanikiwa tu.
Yes.
Haufanikiwi tu.
Yes.
Anasema kisha nikaona
Ufunuo sura 6 na mstari wa 9. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa
alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wa neno la.
kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Yes.
Kuna roho ziko chini ya madhabahu fulani.
Yes, yes.
Ndio maana unaposema nahitaji kutumika, iwe unahitaji kwenda uchungaji, lazima ujue kwamba ninapoingia kwenye uchungaji nimeamua kuwa kafara.
Ndiyo. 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 Yes, yes.
Kwa sababu wezio ukienda kichwa kichwa sana na bipu uchungaji sasa haleluya lala. Ndio maana vilokole vinavyobipu wanasema haleluya Mungu ni mwema, wanakufyatua.
Mm. Mm. Ndiyo.
Unaposema unaingia, ingia mazima.
Yes, yes.
Wezio hawakopeshi,
Yes.
hawachekeshi, hawafurahishi.
Yes.
Wakiingia kazini wameingia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.